Kama umekuwa mfuatiliaji na uko jirani na YouTube channel yetu ya Bill Media, habari hii kwako haitokuwa ya mshtuko wala haitokushtua sana, labda isipokuwa tu ni kwamba haikuwa kwenye matarajio kwamba inaweza ikafanyika haraka kama ilivyofanyika hivi sasa. Unajua, tumekuwa tukikuarifu mara kwa mara kwamba hawa watu wameonekana wakiwa pamoja na kusapotiana muda mrefu sana, lakini wengine wakasema oh, hawa watu ni CCM au ni hila, lakini kiuhalisia ni kwa mlengo jinsi mambo tulivyokuwa tunayaona yakienda. Sasa basi leo rasmi chama cha ACT Wazalendo wametangaza kumtambua rasmi mgombea wa uraisi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia Chama cha Demokrasia na Maendeleo Bwana Tundu Antipas Lissu kama mgombea wao rasmi wa uraisi. Sasa tetesi hizi tulihisi kwamba inaweza ikaja kutokea, lakini isingekuwa haraka ama watu wengi waliona isingewezekana kwa sababu ACT Wazalendo walishaanza kampeni mapema. Naibu katibu mkuu wa ACT Wazalendo kwa au kule visiwani Zanzibar Bwana Nasoro amesikika akisema kwamba miongoni mwa sababu zilizofanya wao waungane ama waunganishe nguvu ama wamsapoti Tundu Lissu wa Chadema, mojawapo ni kwamba wanajiuliza kwamba idadi kubwa ya wagombea ubunge na udiwani wa ACT Wazalendo na Chadema walioondolewa, wao wakidhani kwamba ama wakiamini kwamba ni hila na njama za chama tawala. Sasa wameamini kwamba wakiunganisha nguvu inakuwa ni rahisi kuondoa dola madarakani. Lakini wao wanasema njia hizi pia ama wazo hili lilikuwepo tangu mwanzo, tangu awali, kwa sababu wamesema ACT Wazalendo walipokuwa wanatangaza rasmi sera yao ama walipokuwa wanafungua rasmi, walipomtangaza mgombea wao wa urais, wanasema walimwalika Tundu Lissu na walizungumzia kwamba kuna umoja ama kuna umuhimu wa kuwa na busara, umoja na mashirikiano, hivyo wao wanahisi bado hawajachelewa. Lakini ameenda mbali zaidi kwamba ikumbukwe kwamba Chadema walitangulia kumtambua rasmi Maalim Seif Sharifu Hamadi, mgombea wa urais kwa Zanzibar, kama mgombea wao rasmi wa urais kwa huko Zanzibar, na hii ilitamkwa na Tundu Lissu mwenyewe. Sasa amesema nao wanamtambua Lissu kama mgombea wa urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kama kulipa hisani ama kuongeza nguvu kwa ajili ya kuiondoa CCM madarakani. Ndugu mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa Bill Media, nadhani hapa unazidi kuona ni namna gani siasa ilivyokuwa pana Tanzania, namna gani joto la siasa linavyozidi kukua. Lakini siku mbili nyuma, Bill Media hapa hapa tulizungumzia swala la Bernard Membe kuondoka nchini kipindi ambacho kampeni zimekolea. Watu tulihisi kwamba je, huenda kuna dhamira nyingine mbali na kwamba anaenda kufanya mikutano ya kibiashara. Kumbe ndani ya chama kulikuwa na milengo kama hii kwamba wanaunganisha nguvu na Chadema ili Membe asisimame tena. Lakini dhamira hii si ya kushtusha kama nilivyotanguliza kusema hapo awali, kwa sababu watu hawa wameonekana wakiwa pamoja muda mwingi, wakisapotiana muda mwingi. Lakini vipi kwa upande wa pili CCM? Unafikiri wataipokeaje hii habari? Je, kuungana kwa Chadema na ACT Wazalendo kunaweza kuwateteresha? Lakini pia tukirudi kwenye mkutano aliofanya Tundu Lissu juzi hapa Kigoma, umedhihirisha wazi wazi kwamba hawa watu lengo lao ni moja. Ni moja kabisa, kwa sababu kamnadi rasmi huyu mgombea wa ubunge kupitia ACT Wazalendo ambaye pia ni kiongozi mkuu wa ACT Wazalendo Bwana Zitto Zuberi Kabwe kama mbunge ambaye anaweza kuwaletea wana Kigoma mjini, wana Kigoma Ujiji maendeleo, ili hali huko pia wanawagombea wa ubunge na udiwani wa ACT Wazalendo. Unaona ni namna gani hawa watu walishapanga dhamira ya kuungana. Je, unadhani ni maamuzi sahihi kwa ACT Wazalendo kuwaunga mkono Chadema na kumpiga chini Bernard Membe ambaye tunajua ni mwanadiplomasia wa muda mrefu, lakini pia ni mtu ambaye amehudumu ama ameshiriki katika uongozi kwa muda mrefu? Au labda wameogopa kwamba yanaweza yakatokea yale yale ya kina Lowassa, kwamba wanamsimamisha mtu akishindwa anarudi tena chama tawala.
Lakini Membe mwenyewe unafikiri ametendewa haki? Maana alishatambulishwa, alishaanza kampeni na vitu kama hivyo. Swala lingine la kujiuliza ni tunaangazia vyama vingine vya upinzani. Je, CUF, au TLP na vyama vingine vingi vya upinzani kwamba je, wataunga mkono maamuzi ya ACT Wazalendo? Ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wa Bill Media, endelea kutufuatilia, lakini pia tuachie comment ya kujibu maswali hayo hapo chini ili tuende sambamba. Nadhani mpaka sasa umeshajidhihirishia kwamba ni namna gani Bill Media tunakuletea habari za uhakika na za motomoto. Naitwa David Mwaktalu Sadave. Mpaka muda na wakati mwingine tutakapokutana kuleta majibu ya maswali haya, naomba usisahau kusubscribe hapo chini na kulike pia kushare ili tuende sambamba. Asante na utendaji mwema.